Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemuka kwenye mtandaoni. Guys, kuna some of the questions that nimekuwa nikipata sana. Like you my fans, mmekuwa mkiniuliza some of the questions, na kama mimi niliwaambia that kazi yangu hapa hivi ni kuwatafutia hizo maswali zenye huwa mnataka kujua ili muweze kuzijua zaidi. Najua nimekaa sana by the bila kufanya live reactions. Tomorrow at 6:30 p.m. I have a good news. I'm a big surprise for you guys because you guys ndo mmenieka hapa. Bila nyinyi saizi hatungefika place yenye tumefika saizi, but through the support that you guys kila time huwa mnanishow ndio imefanya saizi tumefika penye tumefika saizi, na huwa na appreciate sana because you guys are really amazing manze. Sio kawaida, sichukui kawaida, like unachukua time yako, unakuja, unajitolea, unanipea support. Thank you so much manze. Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members. You guys are really amazing na God azidi kwa bless. So guys, kuna story that nimeona ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni, story ya Oga Obinna and Dem wa Facebook. Najua mambo zimekuwa mingi kwenye mtandaoni na there's a lot of things that watu wameweza kubonga about Baby, about Obinna, hata other content creators ama pia other celebrities huwa wanaongelelewa pia, na kuongelelewa inamaanisha that sio watu wanakuchukia. Ukiongelelewa sana inamaanisha that kuna something amazing that unafanya yenye inafanya watu wanabonga about jina yako. Yeah, because kama hufanyi kitu poa hautapata mtu anaongea story yote about maisha yako ama about vitu zenye unafanya, but ukifanya tu kitu yote yenye ni fiti guys, lazima watu watabonga. Tukianzia Dem wa Facebook, najua all of you ama some of you mmekuwa mkiona some of the things that Baby amekuwa akigo through kwenye mtandaoni. Mimi nimekuwa nikiona Baby akigrow na Obinna, some of the things that are challenges zenye amekuwa akipitia pale hivyo. Yes, tunasema ni life, lazima upitie challenges, lakini saa zingine pia kuna some of the challenges zenye huwa unapitia because kuna matunda fulani uko nayo. Unajua guys, inasemekanaga that mti yenye iko na matunda ndo huwa inarushiwa mawe. La. So ukiona mtu anarushiwa mawe, jua lazima kuna something that anafanya yenye ni different sana. Na sio rahisi by that kwenye hii street ya entertainment by that kugrow tu ati una grow tu bila mtu yote kukuongelelea ngori. So once unaona watu wanabongelelea story yako ama watu wanabonga vibaya kukuhusu, jua there's something yenye unafanya yenye ni different ama something that pengine mtu anatamani. Na mi hushangaa by the way, saa zingine mi nasemanga that instead ya kutusi mtu, instead ya kuongelea mtu vibaya, instead ya kuambia mtu that ajui kenye anafanya, unafaa uende umuulize umefanyaje hapa hivi, at least pia mimi niweze kujua to grow wote. Hivyo ndio by the way watu grow. But kama kuna watu wenye wamepitia kwenye hii mtandaoni ni Dem wa Facebook and also Oga Obinna. These two people by the kusema ukweli, kama ni watu wa ku give up wangesha give up kitambo sana. But saa zingine pia unapatanga kitu yenye inafanya mtu asi give up ama kitu yenye inafanyanga mtu ana remain kuwa stronger is because of the dream and also some of the things that ushai go through kwenye maisha yako, zenye hata ukiona hizi vitu zingine zenye zinakuja tudogo tudogo unaona like hizi haziwezi nipea pressure sana because kwenye life ushapitia. By the hii life, hata apart from content creation, hii life once unataka life yako ikuwe best, unafaa ukuwe ready for changamoto zote like hizi challenges, because once ushaanza kujituma, time yenye ujitumi uonagi hizi mangori, hizi vitu zingine like uzionangi, lakini once umeanza tu kujituma hivi unapatanga vitu mob zinakufuata tu hivi. Na mmekuwa mkiona the way hata Obinna amekuwa akishow Dem wa Facebook some steps zenye anafaa kufuatilia na pia kumguide na pia kumshow that hizi ma comments, hizi ma negative comments afai kuzichukua serious ama afai for example mtu amekutusi afai kurudi pia aweze kuwajibu, because the more unajibu, ona inakuanga hivi by the way.
The moment mtu anakuongelea vibaya ama mtu anakutusi alafu mtusi back, huwa inamtrigger, like inampea ile power ya kuzidi kufanya kenye anafanya zaidi. But once mtu anakutusi ama anakuongelea vibaya alafu wewe ucheze chini, inamuonyeshanga that wewe hauna ngori na yeye, but yeye ndo anafaa at least a change hiyo attitude ndo mambo zikuwe fiti. So tumekuwa tukiona the way Obinna amekuwa akifunza Dem wa Facebook one or two steps, na Dem wa Facebook by the kusema kweli amelearn, na there's a lot of changes that even saizi mnaweza ona like baby vitu zimechange sana kwake, na even the way anapiga content zake vi professional sana, like ni amazing manze, na inaonyesha vizuri that saa zingine kwenye life, Unaweza kuwa unapitia a lot of things, but kuna that one person mwenye ukipatana tu nayo hivi, wajua pia Mungu anajuanga, kuna tu mtu mmoja mwenye Mungu anakuwaga amekuwekea tu hivi, ukipatana na huo mtu tu hivi, maisha yako ina change completely, na from there unapataka like kila kitu inakuwa best. Na hapo ndio pia lazima upate maadui, because mjue sisi ni wanadamu na hii ni dunia, so lazima kila mtu lazima, hata kama wewe ni mtu mpoa aje, hata kama unafanyanga nini, lazima utapata mtu mwenye anakuchukia. Si ati anakuchukia because umemfanyia kitu yote mbaya, no. Mtu anakuchukia tu because anafeel tu akuchukie tu. Mi by that najiulizanga inakuangaje hadi inafika point fulani like mtu anakuchukia. Hizi maswali huwa zinanichanganya sana, but ni life, lazima tukue ready for hizi vitu zote, hizi madrama, mtu anakuchukia, mtu anakuongelea vibaya, mtu anakutusi, lazima ukuwe ready for all of these things. But haimaanishi that mtu akikutusi leo ati kila siku utakuwa unatusiwa. That's why umeona like baby alikuwa, wamekuwa tu wakizidi, yeye na Obinna wamekuwa tu wakipush, wakizidi, wakizidi. Hawangekuwa watu wenye wako na roho ya utulivu, saizi hawangefika place yenye wamefika pale hivyo, because kumekuwa na a lot of challenges that these two people wamekuwa wakiface hapo hivyo nyuma. Na there's an announcement after the stories zenye zimekuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni. There's some of the announcement, na pia hizi zimekuja tu after Obinna kuweza kupost kitu fulani pale hivyo kwenye IG yake, na kisha mafans wakaweza kuingia pale hivyo kwenye comment section na pia kumweza kumuuliza that ile kenye aliweza kupost pale hivyo ni ukweli ama ni uongo, because we all know there's a lot of things that zimekuwa zikifanyika kwenye mtandaoni na zimekuwa zikichanganya sana, like unapata leo hii ikifanyika, kesho unapata hii. So wajua saa zingine pia ukifuatilia story unapata hii story na hii story ni same, lakini kuna venye inachanganya kidogo, kuna some of the things that zimefixiwa pale hivyo ndani. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.